Kikosi cha Simba sasa hiko wakiwa wanaanza kufanya mazoezi. Hii ni seti ya pili sasa. Seti ya pili ni wawili kwa wawili. Ni makundi yamewekwa si chini makundi matano hapa, wakiwa wanafanya yale mazoezi ya viungo, kufanya mikono, mbavu kuwa imara zaidi, kugangamaa kuwa bora zaidi. Ni kikosi cha Simba sasa hiko. Sasa hili wanafanya fitness muscles. Hii unaweza kwa haraka haraka unaweza kusema ni mazoezi ya kawaida, lakini tu sio tu mazoezi ya kawaida, ni mazoezi ambayo yana faida ndani yake, ubora ndani yake. Hii inaitwa muscles fitness, ni kufanya misuli kuwa imara zaidi. Unavyoona unavorukaruka hivyo, unaweza kusema kwamba ni mazoezi ya kawaida. Ni kikosi cha Simba hiko kikiwa kinajiandaa kuelekea siku ya Simba Day ambayo siku hiyo inahitimika kesho majira ya saa 1 kamili za usiku, ambao Simba wataenda kuambatana na Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Swali ni je, Power Dynamo ni kipimo tosha kwa klabu ya Simba? Hilo tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea, kwa sababu hata ukiangalia kwa upande wa kocha Robertinho, ni kocha ambaye aliyeingia kwenye ligi hii ya Tanzania bara ni msimu wa pili, ni mzunguko wa pili tangu pale alipochukua kijiti cha Juma Ramadhan Mgunda. Kwa hiyo baada ya hapo kocha Robertinho akakichukua timu, na baada ya hapo timu akaifikisha hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa Robertinho naona kabisa anaenda kwa bora zaidi kutokana na ongezeko la wachezaji ambao yeye aliyoweza kuletewa kwenye kikosi hiko cha Simba. Ukitazama wachezaji ambao walioweza kupita waliokuwa kwenye kikosi cha Simba msimu huu uliopita 2022 2023 ni wachezaji ambao walikuwa ni wa kawaida sana. Kwa hiyo ongezeko la wachezaji kwenye kikosi cha Simba, na imani kwamba kocha kuna kitu ambacho yeye anahitaji kwenda kukifanya kwenye kikosi hiki cha Simba. Maswali yalikuwa ni mengi sana baada ya Simba kuwasajili wachezaji ambao wanaofanana kaliba ya namba, kwa sababu ukimwangalia Aubin Kramo, ukimwangalia Onana, wote hawa ni wachezaji ambao wanaofanana. Hata ukimwangalia Luis Jose Miquissone kiungo mshambuliaji, ukimwangalia Saido Ntibazonkiza kiungo mshambuliaji, Chota Clatous Chama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo unajiuliza maswali mengi sana, hawa wote hawa ni viungo washambuliaji, kwa nini sasa wameweza kusajiliwa kwa wakati mmoja? Kwa hiyo hilo ni swali ambalo kocha yeye mwenyewe ataona ni jambo gani ambalo yeye kwake litakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni maamuzi ya kwake mwenyewe sasa kwenda kuangalia anaanza na nani, anamalizana na nani, kwa sababu mwisho wa siku timu inahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo timu inahitaji kupata matokeo. Timu inahitaji kupata matokeo kuna moja ama nyingine. Kwa hiyo tusubiri na tuone nini ambacho kitakachoenda kutokea katika viunga hivi vya Mo Simba Arena siku hii ya leo. Naona magolikipa wakiendelea kuchuliwa, kufanya kuwa imara zaidi. Namuona kipa Ali Salim pamoja na Feruz, wote hao ni magolikipa wa kikosi hiki cha Wekundu Msimbazi Simba, wakiwa sasa wanafanya mazoezi. Lakini yule kipa ambaye alikuwa amesajiliwa siku za hivi karibuni Jefferson Luis hayupo hapa na wala haonekani na wala hatukumuona. Wanasema kwamba ni majeruhi, ameweza kupata majeruhi kwa moja ama nyingine kutokana na majeraha yake aliyoweza kuyapata, basi yamechukua kuto kuwepo katika mjumuisho wa kikosi hiki. Kwa hiyo hapa tunaona ni wachezaji wawili tu magolikipa. Golikipa mmoja ni Ali Salim pamoja na Feruzi. Kwa hiyo hii inaleta taswira kwamba mpaka hivi sasa Simba bado hawajakamilisha kwa usajili wa golikipa kwa hivi sasa. Aishi Manula ndo hivyo, hadi Jojo yuko majeruhi kutokana na majeraha ambayo yeye yanayomsumbua. Na kule Wakiwa wanaendelea kufanya seti aina mbalimbali za mazoezi. Naona Robertinho pamoja na kocha msaidizi wakiwa pale wanapanga ile mipango mikakati, wanapanga mipango ambayo inayohitajika kwa upana zaidi, ni kujiweka sawa. Naona sasa kocha wa viungo akiwa anawapa maelekezo nini ambacho wanahitaji kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Huyo ni kocha.
Yes, zoezi la mazoezi madogo madogo kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa Simba Day bado linaendelea hapa kwenye uwanja wa Simba wa mazoezi, Simba Mo Arena kama ilivyozoeleka, kama inavyoitwa. Hao ni wachezaji wapambanaji ama maaskari wa kikosi cha Simba wakiwa wanajiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wao wa kirafiki wa kitaifa na ni wa kirafiki, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye siku yao, siku ya wananchi. Kumbuke tu ya kwamba Simba kesho kwenye siku yao watakwenda kucheza mchezo wa kimataifa na ni wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Ni moja ya timu ambayo tayari imeshafika mpaka muda huu ipo mchini, na wakati Simba anafanya mazoezi kwenye uwanja huu wa Simba Mo Arena, wao wanafanya mazoezi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club, na kwa huku kuna mwalimu wa magolikipa akijaribu kutoa maelekezo mawili matatu. Ngoja tumsogelee, akiwa anatoa maelekezo mawili matatu kwa makipa hao wawili. Sawa ni magolikipa wa sasa. Tunafahamu ya kwamba hivi karibuni Simba aliweza kumsajili golikipa Mbrazili, lakini kutokana na kile kinachozungumzwa kwamba yupo vizuri kiafya, golikipa huyo Simba wameweza kuachana naye, lakini mpaka sasa hawa ni makipa wawili, Feruzi wakiwa na Ali Salim, magolikipa pekee ambao wamesalia kunako kikosi cha Simba, na wenyewe wakiwa hapa wanapasha wanajiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ifahamike kwamba kesho nani ambaye anakwenda kudaka kwenye mchezo huo kirafiki dhidi ya Power Dynamos, lakini mpaka sasa makipa wote wanakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Yeyote ambaye atakayepangwa bila shaka atakuwa yupo salama ama yuko sahihi kwenda kudaka kwa siku ya kesho. Kubwa zaidi, haya ni mazoezi ya goalkeeper yakiwa yanaendelea hapa kwenye uwanja wa Simba Sports Mo Arena. Endelea kuangalia matangazo haya.
Ni kikosi cha Simba sasa hiko sasa wakiwa wanaanza ile seti ya kwanza ya mazoezi. Hii inaitwa seti ya kufanya mwili kuwa bora zaidi, mwili kuweka sawa. Ni mazoezi ya kukimbia hayo, wanaita jogging, wana jog kidogo, sio zile mbio za kukimbia kwa haraka haraka. Mbele ya kundi hili la watu ni Onana, Kibu Dennis pamoja na Kapombe, na mwana captain nahodha huyo John Raphael Bocco na nahodha msaidizi wa kikosi hiko Mohamed Hussein, wote wakiwa wanaambatana kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine. Ni kuelekea siku ya kilele cha Simba Day ambayo inaenda kutamatika siku ya kesho. Hii inaleta taswira nzuri, na hapo sasa kama unavyotazama wakiwa wanafanya mazoezi ya hapa na pale, sasa wanakimbia, wanafanya mwili kwa bora zaidi. Naona timu ya kocha, benchi la ufundi likiwa liko pale kwa ajili ya kufanyiwa kuangalia tathmini ya mchezo, wanajaribu kuangalia wachezaji wanavyokimbia, mbinu za kimkakati, nini ambacho kinachoenda kwenda kutokea. Sentafu ya beki pale katikati, na imani kwamba Simba watakuwa bora zaidi kwenye eneo la kujilinda kutokana na wachezaji ambao waliokuwepo. Ukimwangalia Fabrice Ngoma ni futi 6.2 na ukimwangalia Kanuti pale 6.2, ukimwangalia na Inonga pia 6.2. Nini maana yangu? Na maana kwamba kwenye hii sentafu ya beki na imani kwamba kutakuwa na ugumu kweli kweli. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea siku hiyo ya kesho. Pale ni mazungumzo kati ya kocha Robertinho Oliveira pamoja na wachezaji wake, akiwa sasa wanafungua kwa swala. Kila mmoja sasa anaomba kile ambacho yeye anachokiona kwake yeye ni bora zaidi. Kila mmoja anamshirikisha Mungu wake kwamba naenda sasa kwenye mazoezi, Mungu nijalie nisipate injury yoyote, nisiumie na mambo mengine yaendelee. Sasa naona wameshamaliza kuomba dua pale. Naona Jose Miquissone, naona Fabrice Ngoma, wote hao wakiwa wameambatana pale. Na mwana kocha mwenyewe pia naye akiomba, na mmoja naona washamaliza sasa pale. Sasa tusubiri Kocha ana plani gani na hawa, mazoezi gani ambayo yatakayo anza hapa. Na muona kwa mbali kabisa kule Luis Jose Miquissone, huyu alishawahi kuitumikia klabu ya Simba msimu miwili ya mitatu iliyoweza kutamatika katika taifa hili la Tanzania, na baada ya hapo Luis Miquissone akatoka hapo sasa kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Kabla ya hapo Miquissone alishawahi kuichezea UD Songo kule ya nchini Msumbiji, na mchezo ambao Simba waliweza kufungwa goli moja dhidi ya UDC Songo. Baada ya hapo sasa Simba wakasema kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Mwisho wa siku wao wakaamua kumsajili baada ya kuonesha kipaji ama ubora uliokuwa mzuri kweli kweli. Ndipo uongozi wa Simba wao wakaamua sasa kumsajili Luis Jose Miquissone baada ya ubora wake ambao aliyoweza kufanya. Huyu si mwingine, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye ubora wake tu akiwa uwanjani unajua kabisa ni mchezaji wa aina gani. Kipindi kile alikuwepo Chota Clatous Chama, hapa namuona Larry Bwalya, kule namuona Chris Kopa Mugaru, wao wote pia walikuwepo pale katika kikosi cha Simba, na baada ya hapo sasa wakatimka. Na kipindi ambacho Luis Jose Miquissone alikuwepo pale Simba alikuwa na Chama, na mwisho wa siku wao wakatimka. Chama akaenda RS Berkane ya pale Morocco, na baadaye Luis Jose Miquissone akaondoka kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Baada ya hapo sasa wakaitumikia na mkataba ambao weza kupewa ni mkataba wa miaka 3, lakini baada ya hapo kuonekana kiwango chake kimedrop, mwisho wa siku akapelekwa kwa mkopo ya timu ambayo iko pale pale nchini Misri. Sasa ni kwa mara nyingine tena Tanzania amerudi kwa mara nyingine tena, na ukumbuke ya kwamba alikuwepo kule nchini Misri, mkataba wake uliweza kuvunjwa, baadhi ya mawakala wake wakasema kwamba inatosha sasa, mkataba wa huyu mchezaji inatosha, tumemvunja mkataba. Na mwisho wa siku baada ya kuvunja mkataba Luis Jose Miquissone akaondoka katika klabu hiyo ya Al Ahly na kurudi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni usajili ambao kwa msimu huu ulioweza kusajili. Kiukweli ligi ya Tanzania anaifahamu vizuri, na ukizingatia ile combination ya watu wawili pale mbele, hapa namzungumzia Chota Clatous Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Aliyekosekana ni Larry Bwalya, Meddie Kagere na Kope Mshimba Mugaru, au pia walikuwepo ni mjumuisho wa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi misimu iliyoweza kupita. Sasa amerejea Simba akiambatana na baadhi ya nyota ambao walioweza kusajiliwa. Hapa namzungumzia Andre Will Onana, Aubin Kramo pamoja na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini kocha yeye sasa ataenda kucheza mfumo gani? Ngoja tusubiri kile ambacho yeye kocha atakavyoona kwamba anahitaji kwenda kufundisha mfumo wa aina gani. Pale wanacheza open place na Jose Miquissone yuko pale akiwa na yeye ameambatana na wachezaji. Ni vile vile mwili wake kidogo umenenepa nenepa kidogo kutokana na nyama ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio Luis Jose Miquissone baada ya kufika hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena kuelekea siku ya kilele cha siku ya Simba Day. Simba Day ambao mchezo wao wa kirafiki wataingia dimbani kucheza na timu ya Power Dynamo. Power Dynamo ni bingwa mtetezi kule nchini Zambia, na huyu Power Dynamo ameingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa awali Power Dynamo atacheza na African Sports. Kwa hiyo mshindi wa hapo ndipo anaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mshindi wa hapo. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kesho ambao wataingia dimbani, una tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza moja ni mechi ya kirafiki, lakini mbali na kuacha na mechi ya kirafiki ni mechi ambayo inaenda kutoa taswira endapo wakikutana katika duru ya pili. Kwa hiyo ni mzunguko wa pili, ile hatua ya pili la kombe la Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama Power Dynamo atafanikiwa kupita, basi na imani kwamba anaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo kama ataenda kukutana na Simba, basi na imani kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi. Kama Robertinho atauamuru huu mchezo uwe wa kawaida, Hatofunguka sana, hatokuwa na mbinu za kiufundi, basi hilo ni maamuzi ya kocha mwenyewe. Lakini tu ukitazama tu kwa haraka haraka, ni maana mchezo utakuwa ni mchezo wa kiufundi kweli kweli, kutokana na hawa wawili wote wanaenda kukutana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama tu kwa uwiano wa mchezaji mmoja mmoja, naona kabisa kikosi cha Simba kimeimarika kwa baadhi ya wachezaji ambao waliokuwepo pale, tofauti na kikosi cha Power Dynamo. Ukimwangalia kwa Leandre Will Onana ni mchezaji mzuri, ana professional yake, profile yake inaridhisha. Luizo Jose Miquissone kadhalika, naye pia yuko vizuri sana, na ukiangalia Chimalon Fondo naye pia yuko vizuri sana kutokana na ubora wake. Alikuwa MVP ligi ya kule Cameroon, sasa hivi yupo hapa Tanzania anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kadhalika Saido Ntibazonkiza naye pia yumo kwenye kikosi hiki cha Simba. Kwa hiyo naona kabisa wachezaji wa Simba wana profaili kubwa sana kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mzuri, ni mchezo wa kimbinu. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea kwa namna moja ama nyingine. Mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika ligi ya Rwanda pale, ni usajili mpya kwenye kikosi cha Simba, na kama unavyomtazama akiambatana na kocha Daniel Cadena hapo ni unajaribu kuonesha ufundi ule ambao aliokuwa nao. Namuona Daniel Cadena anaonesha ubora kutokana na professional yake ya kocha wa magolikipa. Sasa hapa tunamwangalia sasa, huyo ni Onana, anaonekana ni mchezaji mmoja ambaye anaoanao sana kwa lugha za mtahani, wanasema anaoanao. Ni mchezaji ambaye anaonekana anapenda sana kuchezea mpira, na hapa kocha Robertinho amewapa mazoezi ya mmoja mmoja, mazoezi ya mmoja mmoja kuangalia kuweka ile mili sawa na kuweka viungo sawa. Sasa naona kocha Robertinho amesha sasa waita pale kati, namuona Fabrice Ngoma huyo hapo, namuona Peter Banda, Saido Kanuti pamoja na Inonga Baka, namuona Aubin Kramo, Giannis Otos Baleke naye pia akiwa ameshafika hapa sasa, wanaelekea pale kwenye katikati ya pitch. Lengo ni kwenda kumsikiliza kocha Robertinho Oliveira kile ambacho alichowaandalia hii leo. Kumbuke kesho wataingia dimbani kucheza mchezo wa kirafiki. Ukiangalia kimo cha Fabrice Ngoma kwenye kikosi cha Simba ni idadi ya wachezaji takriban wachezaji wanne. Ukimwangalia Kanuti, ukimwangalia Boko, ukimwangalia Kennedy Juma, wote urefu wao una